Naam, basi karibu katika mwendelezo mkali kabisa wa tamthilia yako pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Moja kati ya tamthilia ambayo kama ukiangalia basi kwa mara ya kwanza basi hautaweza kupitwa na hata kipande kimoja ambacho kitakwenda kuletwa chini ya udhamini mzito wa Dontatv, lakini pia na Swahili Beat kabisa kabisa katika tamthilia hii hapa pendwa kabisa. Moja kati ya episode kali ambayo tumekwenda kuwaletea siku ya leo. Hapa tunaendelea sasa katika new episode, yani episode mpya kabisa. Bwana, episode mpya inaanzia hapa. Huyu mwanadada yupo katika mitaa, yani the way alivyovaa na mitaa ambayo anatembea ni kama kuna sehemu ya siri anakwenda. Huyu mwanadada amfahamika kwa jina la Tina. Sasa Tina hapa anatembea. Katika kutembea akahisi kama kuna mtu nyuma anamfuatilia, akasimama. Baada ya kusimama akaangalia nyuma akakuta ha, mbona kama hamna mtu, ikabidi aendelee na safari. Nini anakwenda kukifuata na wapi anakwenda? Basi kumbe nyuma yake kuna mwanadada ambaye anaitwa Ravnes. Ravnes anaendelea kumfuatilia kwa siri kabisa. Lakini huku tunaonesha sasa baada sasa mwanadada huyu Ravnes kuweza kumfuatilia, tunaona hapa mazungumzo yanaendelea kati ya mwanadada Tina lakini pia na mwanadada huyu hapa ambaye ni mjamzito. Wanazungumza sasa. Katika kuzungumza mazungumzo yote hayo mwanadada ambaye anaitwa Ravnes anayaona, lakini kuna vipimo vya ujauzito anaweza kumpatia huyu mdada. Yaani mdada huyu anampatia vipimo vya ujauzito huyu mwanadada ambaye anaitwa Tina, lakini Tina anatoa pesa, kiasi cha pesa. Sasa mwanadada huyu hapa ambaye anaitwa Ravnes ikabidi agundue kuna kitu, kuna mchezo, kuna game pia inakwenda kuchezwa dhidi ya mwanadada huyu hapa ambaye anaitwa Tina. Kwa nini apewe vipimo vya ujauzito na kwa mama mjamzito, na pia huyu mwanadada ambaye anaitwa Tina aweze kutoa pesa. Lakini bado kuna mazungumzo yanaendelea, mazungumzo ya siri. Mwanadada huyu ambaye ni mjamzito mpaka sasa tumfahamu jina lake, anamwambia kwamba dada, kwa nini usiwe tu muwazi? Kwa nini unawatesa watu kusema una mimba kumbe hauna mimba? Kwa nini tu sio wazi? Ikabidi mwanadada huyu Tina amfokee sana yule mwanadada ambaye ni mjamzito, aseme kwamba haya yakuhusu, niachie mimi mwenyewe nitadili nayo, nitamaliza nayo. Kumbe huyu mwanadada ana feki, yeye sio mjamzito, ana feki tu kuwa yeye ni mjamzito. Huyu mwanadada ambaye anaitwa Tina, kumbe wote tulikuwa tunajua ni mjamzito, kumbe rahasha. Baada ya hapo sasa mwanadada Ravnes baada ya kugundua ukweli anataka kuondoka tu, mwisho wa siku akasanukiwa kama kuna mtu hivi. Mwanadada Tina ikabidi afuate pale pale sehemu ambapo kama kuna kopo lilidondoshwa au kama kuna kopo lilikanyagwa. Baada ya kuangalia vizuri akakuta mtu hayupo. Ikabidi sasa kila mtu ashike 50 zake. Lakini huku nyumbani tunaona sasa mwanadada Ravnes anamwambia Mama Kevi kusema kwamba 1 2 3 ambacho kimetokea kuhusiana na Tina pamoja na hivyo vipimo, lakini sina uhakika. Ikabidi sasa Mama Kevi aseme sijui, wache tu na maisha yao mwanangu. Mama Kevi amenyoka, amekuwa kama rula. Yaani Mama Kevi ile roho ambayo anayo mbaya imekwenda kupotea kabisa, Mungu wangu. Hasa hapa Mama Kevi anasema yani najuta, najuta sana mtoto wangu Ravnes. Yaani najuta, natamani mtoto wangu Kevi angemoa mwanamke kama wewe. Wewe unaonekana ni mwanamke mzuri sana, mwanamke mwenye huruma, mwanamke mpole, mzuri wa tabia pamoja na matendo. Najuta sana, naona hata aibu kumwangalia mtoto wangu. Nikabidi sasa mwanadada huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Ravnes aseme mama, vumilia sana, usiwe na wasiwasi, utakuwa sawa. Lakini huko katika ofisi ya kina Tina tunamuona kabisa huyu mume wa Tina ambaye anaitwa Dennis ameenda kumuona babake. Baada ya kumuona babake, baba mkwe sasa akakuta sasa baba mkwe anasema hali yake sio nzuri. Yaani pressure zimezidi. Huyu mzee anasumbuliwa na tatizo la pressure. Yaani pressure zake zinakuwa zinapanda, sometimes zinakuwa zinashuka pia. Lakini sasa baada ya kupelekwa nyumbani, mama mtu anauliza sasa mama Tina, shida nini ambayo imemkuta huko mume wangu? Akasema mama atakuwa sawa, mpatie maji basi aweze kunywa ili aweze kuwa sawa zaidi. Basi mimi naomba niondoke. Ikabidi Dennis aweze kuondoka. Baada ya kuondoka sasa, tunaona kabisa huku mwanadada ambaye anaitwa Tina anaanza kujilaumu, anasema kiukweli simpendi Dennis. Yaani anaongea kwa moyo moyo, anasema kwamba simpendi Dennis, kila kitu nafanya kwa ajili ya baba. I say napitia wakati mgumu sana, lakini pia makosa ambayo nimemfanyia Kevin namuonea hadi huruma. Yaani yupo katika wimbi la mawazo, roho yake inaanza kumsuta. Unajua hata kama unafanya mambo ambayo sio mazuri kwa watu, kuna kipindi ukikaa tu mwenyewe basi roho inaanza kusuta. Yaani yale mawengewenge mauzauza lazima tu yakutokee. Na anamtokea kwa huyu mwanadada ambaye anaitwa Ravnes, anaanza kujilaumu peke yake. Mara ghafla mume wake ambaye anaitwa Dennis, mume wake mpya kabisa, anakuja. Baada ya kuja sasa akasema babako anajisikia vibaya sana, yani hali yake sio nzuri, yani hali yake ni mbaya sana. Mwanadada alichokijibu hata wewe pia hautaamini, akasema sawa, Mungu amsaidie. Jamaa akaanza kushangaa kuna nini katikati ya Tina pamoja na babake.
Mbona hata hajashtuka wakati walikuwa wanapendana sana? Na kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Nini ambacho kitakwenda kujili? Kwa sababu mpaka sasa tumeona mwanadada Tina anaanza kujilaumu moyo wake kuhusu ile swala ambalo aliweza kumfanyia Kevi pamoja na familia yake. Na vipi kuhusiana na swala la babake Tina pamoja na mwanadada huyu hapa ambaye anaitwa Tina, kwa sababu anaonekana kama upendo na babake pamoja na ndoa yake umepungua kabisa. Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ. Hadi wakati mwingine, bye bye.